Mheshimiwa Sifuna, allow me to use you in this illustration.
Niruhusu Mheshimiwa Sifuna nikutumie katika funzo hili.
In this generation, you are a prominent politician.
Katika kizazi hiki wewe ni mwanasiasa mkuu.
But it is not guaranteed how many generations from Mheshimiwa Sifuna will remain to be in this political world.
Lakini hatujui ni vizazi vingapi kwa hiyo lineage ya Mheshimiwa Sifuna ambao wataendelea kushikilia siasa.
But anybody who walks with God,
Lakini mtu yoyote ambaye tembea na Mungu, Biblia inasema baada yako
the Bible says, after you, your descendants and their descendants, God will keep his promises with them.
ya kwamba uzao wako na uzao wao wataendelea kusimama na lile neno.
The longevity of the word of God.
Kudumu kwa neno la Mungu.
This thing will not end with you people.
Hii injili haitaisha na wewe.
If you believe this word,
Kama unaamini neno hili,
this word will remain in your home forever.
hili neno litadumu nyumbani mwako milele.
This is a beneficial thing for you to embrace because it is guaranteed forever.
Hii ndiyo faida kwako ya kwamba hii imehakikishwa milele.
When things come to an end, the covenant and the promises of God shall continue to the next generation.
Wakati mambo yanafika mwisho, agano la neno la Mungu litaenda kwa vizazi vijavyo.
Whatever God starts, God will bring it to continue and continue.